Mwana Has_Billion kwenye maisha ambayo tumejaliwa kuwa nayo, kuna baadhi ya watu ambao ukiwa nao ni lazima ujivunie. By the way, by the time ambao unakuwa nao unaweza ukawa unawachukulia poa sana, lakini by the time ambapo watakaa mbali kidogo na wewe ndio muhimu utaanza kuonekana. Leo ni moja ya siku ambayo wasanii mbalimbali wameibuka na kuweza kukumbuka maisha aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, namzungumzia John Pombe Magufuli, ambaye aliweza kuiongoza Tanzania katika kipindi cha awamu ya tano. Watu wengi wamejitokeza na kuweza kuelezea ni kwa namna gani ambavyo kwa upande wao waliguswa na maisha ya aliyekuwa rais huyo wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa hayati John Pombe Magufuli. Matukio kadhaa ambayo yaliwaunganisha wasanii hao wakubwa watatu, namzungumzia Harmonize, namzungumzia Alikiba na DiamondPlatnumz, ni tukio la wao kuweza kuvishwa kofia na aliyekuwa rais huyo wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania enzi za uhai wake. Lakini pia hakuwa tu ya kwamba alivisha watu hao, aliwavisha wasanii wengi sana akiwemo Rayvany na wasanii wengine ambao walipata bahati ya kuweza kuvishwa pia kofia hiyo, ikiwa ni kama sehemu mojawapo ya kuweza kuheshimishwa na kuoneshwa kwamba yeye alikuwa anakubali mchango wao katika Tanzania ama katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini pia ikumbukwe ya kwamba wa kwanza kabisa kufanikiwa kuweza kuvishwa alikuwa ni DiamondPlatnumz, ambaye alifanikiwa pia kuweza kuvishwa na baadaye wakafuata wasanii wengine pia ambao walikuja na wao kuvishwa kofia zile. Nadhani mwana Has_Billion ni miongoni mwa matukio makubwa ambayo uliyapata. Ni matukio mawili makubwa zaidi. Tukio la kwanza ilikuwa ni la DiamondPlatnumz kuweza kuvishwa kofia, na kwa mara ya kwanza kabisa alikuwa hakuna msanii ambaye alikuwa amepata fursa ya kuweza kuvishwa. Diamond aliichukua akaipeleka kwenye kabati la tuzo ambazo anazo up to the time. Lakini baadaye pia Rayvany aka Vanny Boy alifuatia kwa kuweza pia na yeye kuvishwa kofia na hayati Magufuli. Alichokifanya Rayvany, alienda kulala nayo chumbani. Ningesema du, ilikuwa ni noma kabisa. Lakini pia walijitokeza watu wengine wakapata nafasi na wao kuweza kuvishwa. Alikiba akavishwa, Harmonize akavishwa na wasanii wengine ambao pia walipata nafasi ya kuweza kuona namna ambavyo na wao walipata fursa ya kuweza kuvishwa. Mimi leo naomba nikusogeze mpaka Chato ambapo shughuli nzima ya kumbukizi ya kifo cha aliyekuwa rais huyu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imefanyika. Kuna hotuba hii ambayo naiacha kwa ajili yako, naomba tuungane pamoja kuweza kusikiliza na kuona namna ambavyo watu bado mioyo yao inabubujikwa na huzuni ya kumpoteza rais huyo. Iko hivi.
Leo tarehe 17 Machi 2022 umetimia mwaka mmoja tangu alipotutoka mpendwa wetu Dr. John Pombe Magufuli aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wa awamu ya tano. Hivyo basi, sisi wanafamilia tumeiandaa siku hii ya leo maalum kwa ajili ya misa takatifu ya kumwombea na kuenzi maisha yake, maisha ya mpendwa wetu hayati Dr. John Pombe Magufuli alipokuwa nasi hapa duniani na alipotutoka pia. Mheshimiwa Rais, viongozi mbalimbali na wananchi wenzangu mlioko hapa, ni imani yangu katika dini zote tumefundishwa kushukuru kwa kila jambo. Ni katika imani hiyo naomba muungane nami katika kumshukuru Mungu katika Zaburi ya 108 sura ya 3 mpaka ya 4 inasema hivi: Ee Bwana, nitakushukuru kati ya watu, nitakuimbia zaburi kati ya mataifa. Maana fadhili zako ni kubwa hata mbinguni, na uaminifu wako hata mawinguni. Tunamshukuru Mungu kwa wema na fadhili zake, kwani ilimpendeza kutupa kibali cha kuishi na kujifunza mema mengi kutoka kwa hayati Dr. John Pombe Magufuli wakati wa uhai wake.
Hakika tutayaishi na kumwenzi daima. Mheshimiwa Rais, viongozi mbalimbali na wananchi wenzangu mlioko hapa, sisi wanafamilia inatuwia vigumu kumshukuru, kumtaja kila mmoja aliyekuwa nasi tangu msiba wa aliyekuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli. Nichukue fursa hii pekee kukushukuru kwa dhati ya moyo wangu wewe mama yetu Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuwa nasi kwa ukaribu sana sana wakati wote tulipoondokewa na baba yetu. Mheshimiwa Rais, naomba nikiri kukupigia simu, lakini kwa bahati mbaya sikufanikiwa, ila baadaye ulinipigia nikakupa mwaliko huu ambao uliupokea kwa moyo mkunjufu na ukaahidi kuja, ingawa haikuwa kimaandishi. Nashukuru mno, asante sana kwa kuja, licha ya kuwa una majukumu mengi ya kitaifa na hata kimataifa. Umeniheshimu sana mama. Tunakuombea kwa Mungu akutie nguvu ya kuendelea kuliongoza taifa vyema, azidi kujalia afya bora na maisha yako yazidi kuwa mema, na vile vile Mungu azidi kukulinda, akupe umri mrefu na maisha marefu. Mheshimiwa Rais, sisi wanafamilia tunawiwa kuwashukuru wafuatao: Mheshimiwa Jenista Mhagama, Waziri Ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma, ambaye ndiye mlezi wa wastaafu. Pia tunavishukuru vyombo vya dola, mwenyekiti wa kamati ya uratibu iliyoongozwa na katibu wa utumishi Dr. Laurean Ndumbaro na wanakamati wote.
Usisahau kusubscribe